Mimi naitwa Nelson Akio, lakini kule kwetu waga kuna koo mbili ziliunganikaga Akio na Ayo, kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa ukoo mmoja. Alafu pia kwenye swala la music natakiwa kuwa na jina ambalo lina sound vizuri, so Akio nikaifanya ikawa Ayo, lakini pia nilikuwa kutokana na majina yasiyo marefu, lakini pia nilikuwa inspired na Wizkid. Wizkid anaitwa Wizkid Ayo, so nikaona kama jina langu kuna hiyo pattern inakuja, nikafanya ikawa ni Ayo, natumia kwenye Instagram hiyo.
Sawa. Kwa hiyo role model wako ni Wizkid?
Ni Wizkid ya kutokana na naweza kusema ni miongoni mwa wasanii Afrika katika top 3 huwezi kumkosa ambao wametusua international, but also na role model Bongo ya.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, tuambie kwamba kubwa zaidi ambalo umekuja kutambulisha, na mimi kabisa umekuja kutambulisha ngoma yako mpya, si ndio?
Yes, nimekuja kuintroduce ngoma yangu mpya ya inaitwa Yes.
Introduce ngoma. Kwa nini mwezi wa sita?
Mwezi wa sita ni kutokana na ni muda ambao naona sihitaji tena kusubiri kufanya mziki, kwa sababu mziki ni kitu ambacho nimekifikiria kwa muda mrefu sana tangu 2012, 2013. Kuna kipindi nilifanyaga miaka miwili iliyopita nilifanyaga ngoma moja, lakini kitu ambacho nimesomea utangazaji ikabidi nikapata nafasi, kwa hiyo ibidi nika concentrate pia kwenye radio nilipopata, nikaacha mziki. Kwa sasa hivi nimeona sina muda wa kuendelea kusubiri, ni muda sahihi wa kufanya ngoma. Ya haijahusiana mwezi, ni muda tu kwamba ndo kipindi sahihi cha kufanya ngoma. So bahati nzuri pia nikabahatika kukutana na producer G-Fire. Nilikuwa pia nasumbuka sana kupata producer mzuri ambaye anaweza akanifanyia kazi vile ambavyo nataka. So nikakutana naye tukaongea siku mbili tatu, ndo ikafikia siku kufanya kazi.
Yes.
Na tunafanya kazi nyingi ambazo tumefanya, lakini hiyo ya kwanza tukaona tuistopishe kwanza, tuitoe comeback ambayo ndo naiona ina sound fresh zaidi yani. Na miongoni mwa vitu ambavyo wasanii mtu akikaa na marafiki zake, kuna kitu ambacho huwa wana appreciate mtu. Mimi kuna rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo, kitu ambacho anikubali sana ni uandishi.
Yeah.
Uandishi ambao haumpi mtu picha ya moja kwa moja kile ambacho anakisikiliza, inabidi asikilize sana, afikirie kwamba mtu aliandika alikuwa anamaanisha nini. Verse ya kwanza ni msichana, namna ambavyo alikuwa ananiambia mimi.
Yeah.
So tukaona nikiweka direct bila kuweka sauti ya mtoto wa kike hapo mwanzoni, hawato itawawia vigumu zaidi kuelewa. So tukaona tuweke sauti ya mtoto wa kike mwanzo ili watu wajue kwamba dadi inaongelewa pia ni dadi ya mapenzi, sio dadi ya baba kabisa. Mtu mwingine alikuwa anasema dadi kivipi, unaona zile. So tukaweka sauti ya mtoto wa kike ili mtu ajue kabisa hapa ni swala la kimapenzi, na hiyo sauti ya mtoto wa kike ilivyo sound kimahaba kabisa. So iko hivyo, mtoto wa kike ndo alikuwa ananiambia dadi nikuvalie nini nakuja, unaona zile.
Yeah. Yes.
Akaniuliza pia, akawa ananiuliza sababu ninajua unapokaa nikija, hebu iwe tu kama surprise, weka ndani, sio yale masuala kuja unanipokea sio wapi, hapana, weka ndani, nikija nikukute ndani ili uwe unafurahi. Alikuwa watu wanaitaga mume na mke wanaitana, yeye akawa ili ufurahi mume wangu, sawa eh?
Okay.
Ndio service huko mbele, service ya pili ndo nikawa naendelea sasa mimi sasa machungu moyoni, mawazo kichwani, ya ulivyoniachaga.
Kabisa, maneno marahisi, kila mtu anayeimba ni maneno marahisi. Sasa mi nadhani sijui kama itawezekana, lakini itachukua muda sana kwa mtu ambaye kuweza kuelewa wimbo wako unataka nini, na pengine mtu anaweza asirudie wimbo wako, asirudie tena kuimba kwa sababu utamuumiza kichwa, ama unazungumziaje?
Yeah. Kwa hiyo instrumento pamoja na namna ambavyo swag ziko hivyo huko ndani haiwezi ikawa watu. Kwa mfano kama ukisikiza wasanii labda kama kina Olamide, ni watu ambao watu wanafoka foka tu wanaimba, unaona eh?
Yeah.
But kutokana na mziki ni mkusanyiko wa vitu vingi, instrumento pamoja na sauti na mawazo ya producer pia, vitu ndio vinafanya sasa mtu apate ladha. Nilikuwa nimeimba kavu kabisa, watu wanaimba kavu, hakuna mtu ambaye angesikiliza. Angalia kina Davido namna ambavyo wanafanya, lakini sauti inapokuwa imechanganywa na instrumento, instrumento na ladha yake na
Yeah.
Okay.
maneno pia na ladha yake. Kuna vitu vingi vya kufanya mtu asikilize mziki. Anaweza akawa maneno asikilize, lakini instrumento namna ambavyo inatembea, namna ambavyo inatambaa na beat, ana enjoy yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya mtu asikilize ngoma.
Sawa, tutoke hapo. We ni radio presenter, si ndio?
Yeah, bro.
Lakini sasa hivi umeamua kuingia kwenye game la muziki, si ndio?
Yeah.
Sasa huoni kwamba kutakuwa na ugumu wa kusapoti kazi zako kwenye media zingine, kwa sababu pia we ni radio presenter?
Mipaka inafahamika, kwa hiyo unapomuomba pia mtu interview kama hivi,
Yeah.
siwezi kuhusianisha na kule. Yaani huku ni kama mwanamuziki, yaani kama vile wala kutangaza sijui na sifanyagi hizo kazi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna act kama msanii na kule na nikiwa kule ndo nafanya kazi zangu. Kwa mfano sasa hivi nimeposti cover yangu sehemu tofauti tofauti
Okay.
Yeah.
na ni only about Sunrise FM. Yeah, kule naachana hapo kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.